Habari wana YouTube, leo najibu swali ambalo nimeulizwa, unawezaje ukaifanya flash kuwa bootable na kuweza kuinstall window. Sasa nitatumia software mbili maarufu ambazo watu wengi wa ICT huwa wanazitumia kwa ajili ya kuinstall window, kuifanya flash iweze kuinstall window. Software ya kwanza ambayo tutakayoitumia ni inaitwa Rufus. Rufus, na hii ukienda tu katika Google una uwezo wa kuipata hii Rufus. Kwa hiyo nita click yes katika Rufus, then itanipa process za kuweza kuinstall window, na nita plug flash yangu USB disk stick, na itanionyesha hapa katika device manager, and then faili langu ni aina gani ya faili ambayo nataka kuboot kwa kutumia flash. Nikitoka hapo ni aina gani ya partition scheme nayohitaji. Sasa hapa ni kitu cha kunote. Partition scheme huwa tunazo mbili, ni GPT na MBR. Ukichagua yote kati ya hizi, maana yake haziwezi kuingiliana. Ukiinstall moja alafu baadaye ukachagua utake kuinstall window kwa kutumia partition nyingine, actually wakati wa kuinstall window moja kwenda nyingine huwa inakataa. Kwa hiyo nitachagua faili langu la ISO liko wapi kwa kulibrowse. Nitaenda kwenye select ku find file langu la window katika ISO. Nitaenda katika document, kuna folder langu la software. Nitachagua Microsoft Windows 10 na kusema opens. Niki opens then partition scheme yenyewe itaniambia ni MBR au GPT. Kwa hiyo yoyote nitakayochagua kati ya hizi, maana yake window itakuwa katika file system katika skimu hiyo hapo ya MBR ama GPT. Kwa sasa hivi nitaanzia kwa kuchagua MBR, then nita click start, na drive yangu niki plug in my USB stick ninaiona hapa imeandikwa no label. Kwa hiyo niki click start, kwa hiyo kama flash na file zako zitafutwa faili zote katika flash na kubaki empty file. Nita click OK, then USB stick itatengenezwa kuwa bootable. Baada ya my Rufus kumaliza ku create bootable to my flash, now nita close na flash yangu itakuwa tayari kwa ajili ya kuinstall window. Software nyingine ambayo tunaweza tukaitumia ni hii hapa ambayo nimeinstall Windows US 7 USB disk, na procedure zake ukisha install ni ku double click. Ukisha double click then utakwenda kwenye yes. Baada ya kufunguka Windows USB Tools, nayo itakuuliza source ya faili lako la ISO. Ukibrowse faili lako la ISO kama kawaida nimeweka kwenye software zangu. Kwa hiyo nita browse my Windows 10, then nikisema open, then nitakwenda next. Nitachagua USB device, nayo itatengeneza kama ilivyotengeneza Rufus. Na hizi software zote zinapatikana for free. Ukienda katika Google utaipata Rufus. Ukiandika Rufus utaenda kwenye website ya Rufus, na website ya Rufus ikifunguka utaweza kudownload vile vile kwenye Google, na itakuwa inaonekana kama ifuatavyo. Hii ndo Rufus tulikuwa tunaitumia kwa mara ya mwanzo kutengeneza au kuifanya flash yetu ikawa bootable. Then kwa Windows USB vile vile ipo Windows USB, ukiandika katika Google Windows USB tool utaipata hapa Windows USB boot. Ukisearch katika hali kama hiyo vile vile itakuja na utaweza kudownload hiyo software yako. Ni software ndogo sana, lakini zina uwezo wa kufanya mambo makubwa sana kwa kuziwezesha flash kuweza kuinstall window.